Na hii taarifa sio mzuri sana. Isa amemfuata Masailo, ameenda kumweleza kila kitu kinachoendelea kati yangu mimi na nyinyi.
Malkia, Malkia, Malkia wa bahari, mindo mtoto, mindo mtoto, mtoto wa ujinini.
Lakini kwa bahati mzuri Masailo zile habari hajazielewa vizuri. Kwa hiyo nikaona nije kwenu kwanza kukupeni hii taarifa.
Ni nani alimpelekea taarifa Isa?
Hata mimi baada ya kupata hizo taarifa nimestajabu sana. Ni nani kaweza kuzitoa hizi taarifa?
Lakini haina haja, kwa sababu Masailo hajaamini. Endelea kufanya kazi. Usisahau kile kiapo ulichokula kule, lile jiwe jekundu, mpaka limalize kunyonya nguvu ya ile fimbo. Hakikisha ulitunze. Hakikisha sisi tutaipata ile fimbo kupitia wewe. Ukikiuka utajua cha kukufanya.
Yaani nimekuita hapa, kuna shida muhimu nataka nikwambie. Najua hatujawahi kuongea hivi mimi na wewe, ila leo inabidi unisikilize. Babako mkubwa nimemwona anashirikiana na wale watu wanaokutafuta. Sasa najiuliza, baada ya kushirikiana nao ni nini kitatokea? Nikaona nije nikwambie. Na babako tumemfata, lakini amekataa kabisa kusikiliza chochote. Nimeona nikwambie wewe ili uweze kujitatua mapema kabla hili tatizo halijawa kubwa. Yaani nimemwona jini Hadija, na sio tena yeye peke yake, wako hawa wawili. Tumekaa na wenzetu tumejadili, tumeona tukufikishie taarifa baada ya babako kuwa mgumu. Kwa hiyo taarifa ambayo inaendelea ndio hiyo.
Mwananyika, sio kitu unachosikia lazima ukiongee. Vitu vingine unatakiwa unyamaze, uviache vipite. Umeongea nimekusikiliza, lakini hujui unaongea na nani. Sasa leo nitakuonyesha kwamba mimi ni nani. Mimi sio Sarwat huyo unaomzania. Mimi naitwa Hadija.
Mwananyika, naona umesahau nilichokufanyia, si ndio? Sasa nakuonya, nakuonya tena, ukirudia na huo mdomo wako nitakupoteza, hautomuona mtu yeyote. Umesikia? Jifanye kielele na huo mdomo wako utakuponza. Potea!
Utawala wa duniani upo juu yangu, upo juu yangu, upo juu yangu.
Mume wangu, yaani nimekutafuta, nimezunguka nyuma ya nyumba, wapi ndani haupo. Nikajua tu utakuwepo huku shamba.
Hem, tulia. Mbona unahema sana hivyo? Shida nini?
Yaani mume wangu, acha tu. Kilichonikuta huko sio cha kusimulia kabisa. Yaani mimi ulivyoniambia niende kukutana na Sali, nimeenda vizuri. Nikaanza kuongea naye. Ila alichokuwa ananijibu, nikabaki tu mdomo wazi. Kumbe yule sio Sali. Nimekutana tena na Hadija. Yule binti nilokuambia anaitwa Sara alonidanganya. Ndio huyo tena kanitokea ananiambia hivyo tena kanionya. Mimi wangu masuala haya ya Masailo, mimi basi sitaki tena kabisa kufuatilia. Yaani sitaki tena kufuatilia.
Mke wangu, hiyo inawezekana vipi? Yaani kwamba uende kaonana kale katoto hapo mwisho siku atokee kale Hadija. Na kwa nini wewe umeenda kwa huyo Hadija na wakati mimi nimekwambia kinachotakiwa uende kwa yule Sali, wewe unaenda kwa Hadija? Hiyo inawezekana vipi yani kwamba yule Sali ageuke kwa Hadija?
Yaani wewe tena mimi, mimi mambo ya sitaki kabisa, sitaki. Unakumbuka kilichonikuta? Mimi sitaki kabisa. Na kanionya, kaniambia nikiendelea kufuatilia atanifanya kitu kibaya kuliko hata kile alichonifanya. Mimi kwa kweli mume wangu sitaki.
Mke wangu, hebu subiri kwanza. Shusha kwanza hiyo pressure yako. Alafu unavyosema kwamba wewe basi wewe unafikiri kijiji sisi tutakiokoaje? Huwezi jua sisi tumewekwa katika nafasi gani na Mwenyezi Mungu. Pengine mimi na wewe sisi ndo tukawa wakombozi katika hiki kijiji. Leo hii unataka ukate tamaa hivyo unafikiri inakuwaje? Cha msingi tujue kwamba tunafanyaje.
Niache. Yaani mimi tena ati niwe mkombozi kwenye kijiji hiki? Kilichonikuta siwezi kusimulia, siwezi kutaka kuendelea. Mimi basi kama unaendelea endelea wewe, sasa kuwa mkombozi wewe.
Hata unaenda wapi? Baada tukae tuamalize, wewe unaondoka unaenda wapi sasa? Njoo hapa tujue tunajadili vipi. Wewe hapo mwanamke. Hebu njoo.
Sarada ni hazina, Sarada ni nguvu, Sarada ni ujasiri. Nimetoa kwa moyo mmoja na nimekupa kwa ajili ya usalama wa kijiji chenu. Nisikilize, nimekuwa tayari kukupa kwa sababu Hadija pamoja na mwenzake wamepanga kuisaliti kasri. Hadija pamoja na mwenzake wamepanga kutugeuka. Ninaomba ukashinde hiyo vita na kuwateketeza. Nguvu utakayoipata hapo itakuwa ni nguvu ya tofauti na utashinda tu. Na baada ya ushindi nitahitaji fimbo kwa ajili ya usalama wa ngome yetu, maana haitakuwa na nguvu na nyinyi tena. Na kuanzia hapo Sarwat Malkia wa Bahari atakuwa huru na atakuwa nanyi miaka yote mpaka pale atakapojisikia mwenyewe kurudi nyumbani.
Sarada tayari imeshatoka katika mji wetu wa Ujinini na kwa sasa ipo katika mti wa uhai wa kijiji hiki, na ipo chini ya Sarwat na Masailo, na wakitoka hapo wanaelekea kwenda kuitumia. Na unajua kabisa madhara ambayo yatatokea tukikosa hii fimbo. Falme imetuamini na kutuagiza ili tuweze kufanya kazi hii, na unajua madhara ambayo yatatokea pindi tutakapokosa kuipata hii fimbo, kwa sababu wewe ni mwenyeji katika dunia hii ya kibinadamu, hivyo wewe inatakiwa uniongoze mimi. Tunafanyaje?
Inatakiwa taarifa hizi tumpelekee wajadi. Sarada inapotoka kwenye mti wa uhai wa kijiji hiki, itakapofika nyumbani kwake, haichukue, haunganishi pamoja na jiwe jekundu. Zitakuwa kitu kimoja, halafu zitapotea, itarudi tena ikiwa moja. Hapo fimbo ndo itakapoisha nguvu zake, halafu sisi asubuhi tutakwenda kuchukua.
Wazo zuri sana Hadija. Hakika falme haikukosea kukuchagua wewe kufanya kazi hii. Sitomwogopa yoyote na sitomwacha mtu yoyote atakayeingilia katika mpango huu. Nitampotezea mbali.
Mimi naitwa Badan, mwamba ujinini. Sijawahi kushindwa na sitoweza kushindwa.
Na habari njema leo Wajadi, Sarada imeshatoka ujinini na kwa sasa ipo kwenye mti wa uhai wa kijiji hiki. Hanayo Masailo. Itakapofika nyumbani hiyo sarada ichukue, iunganishe na lile jiwe jekundu. Nadhani utakuwa umelitunza. Iunganishe iwe pamoja, alafu itapotea. Itarudi ikiwa nguvu moja. Itakuwa imeshaua kabisa ile nguvu iliyotoka kwenye mizimu ya kwenu iliyoingia kwenye ile fimbo. Alafu sisi asubuhi tutakuja kuchukua fimbo yetu na tutakutimizia ile ahadi tuliyokupatia. Hii ni nafasi ya pekee Wajadi. Utajiri unanukia kwako. Fanya kazi yetu.
Sada, kiukweli kwa hili mimi nishakata tamaa. Yaani kila siku tunafanya jambo moja lakini hamna matokeo yote mazuri. Mimi kwa kweli mimi siwezi, nishakata tamaa kabisa, nimeshakata tamaa.
Bwana Nyika, hivi unakataje tamaa kirahisi namna hii? Hivi unaelewa maana uzalendo wewe? Tushaamua kuwa wazalendo wa kijiji hichi. Tunataka tukipambania kijiji chetu mpaka kikae sawa.
Hivi Sada, uzalendo wenyewe ndio huu? Yaani kila kitu tunafanya lakini matokeo hamna mazuri. Hivi unawezaje kupata moyo wa kuendelea? Mimi kwa kweli mimi mwenzako kwa hili jambo na nawa mama na nawa. Wewe hujui tu mimi mangapi nimepitia.
Sikiliza Mwananyika, kwenye kijiji chetu tunaye mtabiri, na ndiye ambaye mtetezi wetu hapa, na ndiye aliyetabiri hili kwamba litatokea na lishatokea. Sasa ninachokuomba, tutoke hapa, wewe na mimi, mguu wako mguu wangu, twende kwa mtabiri tukamfikishie hizi taarifa. Yeye ndo atakayeamua kama tuendelee nalo hili jambo au tumwachie yeye.
Hapa kidogo umenipa moyo lakini sina imani. Haya, twende.
Malkia, Malkia, Malkia wa bahari, mindo mtoto, mindo mtoto, mtoto wa ujinini.